Zikiwa zimepita siku 23 tangu kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS litangaze kuuangusha utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria, Marekani imedaiwa kuongeza idadi ya wanajeshi na silaha zake nchini humo. Kwa mujibu wa televisheni ya Al-Arabiya na Al-Hadath, misafara ya wanajeshi, vifaru na silaha nyingine za Marekani zilianza kuingia nchini Syria kuanzia Jumatatu Disemba 30, 2024. Televisheni hizo zimeripoti leo Januari Mosi 2025 kuwa takribani magari 60 yaliyofungasha silaha na wanajeshi yaliingia nchini Syria kutokea Iraq kupitia mpaka wa al-Waleed. Pia zimedai kuwa misafara ya magari hayo baada ya kuvuka ilielekea katika kambi za Umoja wa Marekani zilizopo majimbo ya Al-Hasakah na Deir ez-Zor nchini Syria. Imedai kuwa silaha zaidi ya na mahitaji mengine ya kijeshi yanaendelea kupelekwa zilipo kambi hizo, hususan wakati huu ambao Marekani imerejesha mashambulizi yake Mashariki ya Kati dhidi ya makundi yanayotajwa kuwa ya kigaidi ikiwemo la Wahouthi nchini Yemen. Mbali na kambi ya Al-Hasakah na Deir ez-Zor, televisheni ya Al-Arabiya imedai kuwa vikosi vingine vimepelekwa katika jiji la Deir ez-Zor, Raqqa na Kobani. Kwa mujibu wa mwandishi aliyeripoti habari hiyo, jumla ya misafara sita iliyokuwa na magari zaidi ya 210 yenye mizigo kila msafara imeshaingia nchini Syria tangu HTS itangaze kuondoa madarakani utawala wa Bashar al-Assad. Hatua hiyo imekuja siku chache tangu Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan atangaze alichokiita ni nia ya kulizika kundi la wanamgambo wa Kikurdi nchini Yemen. Mapema mwezi huu, Erdogan aliiomba Marekani na jumuiya ya kujilinda ya NATO kuiunga mkono Uturuki katika mapigano hayo ama kuchagua kuwaunga mkono wanamgambo hao wa Kikurdi. Kundi la wanamgambo wa Kikurdi linafanya shughuli zake mpakani mwa Uturuki na mataifa ikiwemo Yemen na Syria. Awali, Pentagon nchini Marekani ilitangaza kuwa taifa hilo lina vikosi vya wanajeshi takriban 2,000 nchini humo, idadi ambayo baadaye ilikuja kujulikana ni zaidi ya wanajeshi 1,100 iliyodai kuwaweka nchini humo. Tangu Marekani ipeleke vikosi vyake nchini Syria takriban miaka 10 iliyopita katika kile ilichokiita ni kupambana na kundi la kigaidi la Islamic State ISS, wanajeshi hao wamekuwa wakituhumiwa kushambulia na kutoa ardhi ya nchi hiyo. Eneo la kaskazini magharibi mwa Syria vilipokita kambi vikosi vya Marekani ni eneo ambalo linasifika kwa kuwa na kiwango kikubwa cha nishati ya mafuta nchini humo. Hali ya usalama tangu HTS ichukue dola nchini Syria haijatengemaa kutokana na mapigano ya kundi linaloungwa mkono na Marekani la Syria Democratic Force SDF kuendesha mashambulizi mfululizo dhidi ya wanamgambo wa Kikurdi na vikundi vinavyoungwa mkono na Uturuki. Moja ya kituo cha Marekani nchini Syria kilitoa taarifa kuwa kimetekeleza mashambulizi kadhaa usiku wa kuamkia Januari Mosi 2025 kwenda yalipo makazi ya kundi la wanamgambo wa Kikurdi. Hata hivyo, shirika la ujasusi wa nje la Russia SVR lilisema kuwa wiki iliyoisha Marekani na kundi la ISS yalishirikiana nyuma ya pazia kuondoa amani nchini Syria ili kuchota rasilimali hiyo ya mafuta. Kwa mujibu wa SVR, Marekani inapanga kuwatumia wapiganaji wa kundi la Islamic State militants kuendesha mashambulizi ya kigaidi dhidi ya kambi za Russia zilizoko nchini Syria. Hadi sasa bado Marekani haijatoa kauli yoyote kuhusiana na tuhuma hizo za Russia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.